Tena na msalimu tena bandugu, ni mie tena Mama Rehema nakuya tena leo. Kama vile nilisema, tuko na topic ya kuhusu Esther. Esther aliolewa na mfalme. Esther alipata grace ya kuolewa na mfalme. Esther alikuwa na myombake mwenyewe alimwe kupata ile mariage. Me leo nakuya tena, peut-être we na uko najiuliza, oh, nagawia kuolewa, nagawia kuolewa, siaolewa. Siku inapita, miaka inapita, nakuwa 20, 25, 30, miaka 20, miaka 30, miaka 30, uko natafuta namna gani unaweza na we kuolewa. Na neno ambayo nakuya nayo leo, nakuya tu nipende nikuambie kama kuolewa inakuwa na mafacteurs mbalimbali. Kuolewa inakuwa na mabitu wenyewe inafatanaka ndani. E surtout kama uko mutu mwenyewe uko na mavita ya kiroho, uko mu combat spirituel, inaweza kufanya kuolewa yako nakuwa na retard. Ukiangalia Esther fasi yenyewe alikuwa na komala kule kwa alikuwa kubutumwa. Esther akuwaka na ile espoir ya kusema anaweza kaolewa siku moya. Juu ya nini? Juu kwanza ba environnement yote walikuwa mulikuwa ya esclavagisme. Ilikuwa ni fasi yenyewe habakuwa na liberté, habakujua kama maisha yabo siku moja itaenda je. So balikuwa benye kufungiwa. Esther alikuwa sa vile ko mu prison mwa fulani, désespéré, hakuwa na espoir yoyote ya maisha. Unajua mko muichi tu ya batu mubutumwa iko différent na fasi yenyewe kama vile batu murienda mko ba réfugiés banamipokea biko namipatia hata chakula. Mais ukifata Esther unakuta Mordekai alikuwa njo zamu kumulango. So maisha yote ya Esther, espoir ya Esther ilikuwa sa vile iko yenye kufa kidogo. Juu ya nini? Alijikuta kwanza iko mu pays ya batu, eko mu environnement yenyewe haiko comfortable kwake, kwa sababu anakuya kujikuta ndio balikuwa batu mingi kule walienda kule mu nani muile butumwa, mais alikuwa na problème, inchi ilikuwa ya batu. Na njole mambo ingine nasema kama kuko bitu vyenye vinaweza kutuma kuolewa yako igawie parce que environnement yenyewe kwamo utataya mambo fulani fulani yenyewe inaweza kutuma weye usiolewe kule wakati yenyewe unapenda kuolewa. Unaweza sema, ah, nimesha kuwa âgé, napenda niolewe sasa, lakini mariage haina yako. Naweza kukwambia environnement inaweza tuma mariage yako igawie. Environnement kama vile je, kama vile nataka kuambia exemple ya Esther. Environnement ya Esther ilikuwa sa vile yenyewe aimpermettre sana yeye apresente kile kiko ndani yake, kwa sababu alikuwa na ma limitation, alikuwa anafungwa, alikuwa na ile vipindi vyenyewe hawezi kufanya kama bengine bote. Kwanza hawezi kujiambia kama yeye ni Mwebrania. So ile ilifanya kwanza Esther ikamuweka chini, ikamu pull down, akashinda kutosha sauti yake. Environnement inaweza kukuaffecter, na ndio maana nasema environnement iko moja ya mambo yenyewe natuma mariage yako inagawia. Uko mu environnement gani? Environnement yenyewe kwamo inaweza kupermettre olewe kule wakati unapenda au upate retard. Kama vile nasema environnement, Esther alikuwa fasi yenyewe hakupata gisi kabisa ya kujitosha, na ndio maana nakwambia na we leo pima kuangalia. Nisema kama 72 hours ya maombi ya Esther ilileta résultat ya kusauver Mordekai na batu yote ya Esther na Esther mwenyewe, kwa sababu Mordekai alimwambiaka kama Esther, mama, hii njo wakati wawe kutukomboa. Nilikwambia kama soma historia ya Esther, anza chapitre 1 mpaka yote chapitre 10 juu uelewe Esther alikuwa alifanya nini pamoja na Mordekai, balikuwa wapi, ilifikia je juu Esther apate ile grace ya kuolewa na roi. Na ya pili naweza kusema angalia mambo ambayo au batu benye banaweza kukupousser haraka kwa we kupata ile mariage yako. Nasema hivi juu ya nini? Ukiangalia Mordekai na Esther, Mordekai alikia kupata habari kama ba beko napenda mfalme ko napenda aowe mwanamke mwingine bamutafutie bafille. Ni juu Mordekai alikuwa kumulango ya roi. Mordekai, Mardochée alikuwa kumulango ya roi. Njo maana alisikia ile habari, ile news ikafika kumasikio ya Mordekai, sema huku Vashti alisha kumkosea mfalme. So mfalme hivi anakuwa anatafuta bengine banamuke, anakuwa anatafuta mwingine fio wakoa kufatana na gisi Vashti ameshindwa kumtii mfalme. Na ndio maana nakwambia ya kwanza, chekea environnement yako wewe mwenyewe. Uko nasema umegawia kuolewa, environnement yako iko je? Uko mfasi yenyewe umefungwa, batu benyewe fasi yenyewe umefungwa, fasi yenyewe unaishi haipermettre wewe sauti yako isikilike. Na hapa nataka kuongea kama na ya pili, kuangalia ni batu gani benyewe unaishi nabo bana kusapoti kunjia ya mzuri ya we kupata ile mariage ama hapana. Kama vile Esther. Esther yako anajua habari yoyote kama mfalme anakuwa na besoin ya bafie bakuye. Esther muyomba yake njo mwenyewe alikuwa kumuletea habari, Esther mama, huku kuko idili. Akamupanga maneno. Mardoché akamupanga Esther, akamwambia Esther, usijipresente kama uko Mwebrania, wende tu mwile gundi. Njo maana nakwambia kama batu gani benye unajiasosie nabo, eske banakusaidia we upate ile mariage au abakusaidie? Kwa sababu unaweza kuwa environnement, unaweza kuwa mugroupe ya batu benye beko na kuharibishia zaidi reputation yako, benyewe beko na ao banakushusha niveau yenye uko amo, so wewe unakuwa unaonekana na wewe uko wa mwile niveau. Na peut-être wewe uko deja na mariage, uko na dream, uko na ile mawazo ma fulani ya mariage yako iko ya modèle gani. Eske batu benye unatembea nabo banaweza kukupermettre weye upate ile qualité ya mariage yenye unapenda? Mwanzo nilikwambia maombi ya Esther ilifanya Esther anasauve famille yake yote. Maombi ya Esther ilifanya Esther anapata grâce mbele ya Mungu, neema ya kuolewa na roi. Na leo nakuya tena kwambia facteur, mafacteur yenyewe mariage yako peut-être we na osha kona bese, oh, Esther alipata ile neema ya kuolewa vraiment, na mie ningepata, niko na besoin ya kuolewa. Umekuwa 30 ans, 25 ans, 20 ans, peut-être umeshabatika kuzala, me hauko ndani ya bunyumba na uko na besoin uolewe. So unakuwa naangalia nifanye nini, umeshajipodoa, umeshafanya vyote, umeshafanya kila kitu, me leo nakuya kukwambia angalia environnement yenye kwamo. Esther alikuwa mu environnement yenye ko très faible ya butumwa, beko muinchi ya batu banaonelewa, abana madroit ya mabitu fulani fulani. Ile environnement inaweza kuwa mu quartier yako, fasi yenye uko naishi. Ni mwanaume wa dream gani yenye uko naye? Mimi naongelea hapa ni badada, siongelee kwanza kubakaka. Juu badada akieneza miaka mwa fulani anakuwa anapenda apate mwanaume wa kumoa. Na hii ni habari ya Esther niko naongea kwa sababu Esther naye alipata bahati. So naongelea kwanza environnement, ya pili nasema group ya batu benyewe unaishi nabo. Na hii group ya batu unaweza kuiongelea muma njia mingi mingi. Swate unafanyaka kazi fasi fulani, ile inaweza kuwa groupe ya batu yenyewe itakupermettre wewe kukufikisha kule miujiza yako. Ni kazi gani uko natumika? Eske connexion yako kule koje? Eske unajuaka manyuzi ya pale? Unakuwaka natengeneza kiamitié kyako juu habari yako yende, juu batu bakusifu. Peut-être unatumikaka ko kazi, mais unakuwaka mtu mmoja mwenye ko très compliqué. Uko mtu mwenyewe auelewekake, we benzako bote kama uko pale, benzako bote beko na stress. Benzako bote beko na lia, beko na ngaika, benzako bote siku nakosa ile kazi bana Mungu asifie, leo tutakuwa na amani. Unaona batu mkazi beko na cheka. Eske uko ule mtu wa vile? Nasema vile juu ya nini? Kwa sababu Mordekai alikuwa zamu kumulango ya roi, na Mordekai njo alipataka habari ya kusema roi anakuwa anatafuta mwanamke wa kuoa, na njo maana alienda mbio kwenda kumwambia Esther. Environnement yako ya kazi inaweza kupatia chance ya kuolewa selon vile weye unaendelea kuitraiter. Fasi unaishi quartier, avenue, pays inaweza kuwa mubaya kwako au mzuri kwako kwa we kupata ule mwanaume mwenyewe uko natafuta. Kama vile niliongea environnement, ile mabitu unapasha uangalie pia. Na vile vile ya tatu tasema comportement. Leo si banamuke tunakuwa na hali ya kusema kujipodoa sana njo kuonekana kama uko wa kiano, uko wa mzuri. Hali yako ya kuvaa, hali yako ya kuwa kama vile, na hapa mimi nitaongelea sana kuba Kristo. Hali yako ya kujibeba, hali yako ya kujipamba, hali yako eske Niveau yenyewe uko ya benye unatiaka kumwili yako njo byenye ule mwanaume mwa unapenda, ile qualité ya mwanaume njo anapenda au hapana, au uko nje ya bitu vyenyewe mwanaume wa kukoa anaweza penda ukuwe. So nitakuomba sana dada, ikiwa kama uko na besoin ya kuolewa, umeshaomba, ulishaomba ori kama kuomba tulishaomba, majeûne tulishafunga, bapasteur baisha tutilia mikono tupate babwana. Na kuya leo, siku ya leo, mi mama Rehema kukuambia kama Esther environnement alikuwa kamu haikuwa na mpermettre ya olewe, lakini kwa sababu kwanza alitia maombi mbele na ule Mungu alikuwa naye ndani mwake, alikuwa anamtegemea, na ilifikia vile ile neema ikakuwa. Kuko vitu vingine tunavipata ni kwa neema, par grâce, haiko mérite. Sa vile Esther kule kwenye alikuwa hakukuwa kitu kimoja chochote kile alikuwa naonesha kama hii kinaweza mfaire mériter mariage au pays batu bake bapone. Na njoi dada, nakia kukuambia magharibi ya leo, angalia environnement enyo kwamo ndani, eske na permettre weye upate ile mariage. Angalia batu benye unatembea nabo kukazi, kumasomo, kunyumba, kanisa yenye unaingia, fasi yenye unaendaka kufanya michezo, uko na barafiki ba modèle gani? Kuko adage moya banasema kama uniambie barafiki yako nitakwambia uko mtu wa aina gani, hata kama siyakujua. Ile adage nakuwa kasema niambie batu gani njo natembeaka nabo na mimi nitakwambia uko mtu wa modèle gani. So batu benye unatembea nabo banaweza directement mwanaume wako kukoa anaweza kuqualifier selon bale batu, na inaweza kupatia chance ya kuolewa au inaweza kukunyima chance ya kuolewa, inaweza kukunyima ile bahati ya kuolewa au inaweza kukupatia bahati ya kuolewa. Environnement na batu benye unatembea nabo. Njo neno ile kwanza mbili na pia nao siku ya leo. Nyuma niliongea maombi ilimupatia Esther mariage, na njo hivi leo tena nakuya kama 72 heures ya Esther ilifanya vitu mingi sana. Mordekai alikuwa kumulango kama vile zamu, na akasikia ile habari kama mfalme anataka kuoa. So groupe ya batu unaweza kupermettre mwambia Esther, mama jitayarishe na weye hivi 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 hivi. So groupe ya batu ile bale bao unatembea nabo banaweza kuwa na bandugu yabo fasi fulani be banapenda kuoa, banaweza kubambia mie naongeaka na mtu mwa fulani anakuwaka hivi. Kuongea yako, matendo yako inaweza kuwa kizuizo ya we kuolewa au inaweza kuwa bahati ya we kuolewa. So angalia bile bitu, haiko tu kujipamba, kuvala bitu bya cher bya cher bya cher, bitu ya bei makali, ma makeup, ma bijoux ya munene munene, sijue makoti manini leo ko mwike. Hapana, bile vyote haiko bile njo vyenyewe unaweza tegemea sana. Ya kwanza tegemea maombi, ya pili angalia environnement, ya tatu angalia batu beko natembea nabo na bitu vyenye unafanyaka nini. Ile inaweza kukupermettre we kuolewa, inaweza kukusaidia kuolewa au inaweza kukunyima kuolewa. Uko na barafiki ba modèle gani? Eske ule bwana mwenye akuangalia uko mwanamke mzuri, me anaangalia batu be unatembeaka nabo, barafiki yako byenye unaongeaka, mafête ko unaendaka, abikusaidie una mwanamke si hata. Peut-être yeko unatafuta mwanamke moya mwenyewe mtulivu, uko mtulivu ndani, lakini juu ya environnement yenye kwamo, juu ya batu barafiki beko natembea nabo, inafanya weye ukose mwanaume. Wende usome nani Bible, we mwenyewe usomake nako napenda kuolewa. Mariage natoka kwa Mungu. Mariage natoka kwa Mungu. Senjoli nakukuuliza leo, unapenda kuolewa, umeshakuwa na tamani kuolewa, eske umeshaangalia bitu mafacteurs yenyewe inaweza kukusaidia we kuolewa? Ulishajicontrôler, haiko tu beauté ya mwili, ni bitu mingi bia binatumaka mtu apate kuolewa. Fasi ya kazi, masemi yako, burafiki, unaongeaka na batu je, unakosanaka kosanaka sawa tena batu ule fille kamo yo nani yeye na atakuwa nagombana na batu bote mufamie hivi na hivi, ule fille mongo hivi na hivi. So nakia kukuta bile vitu binafanya nani chance yako ya kuolewa inakuwa kidogo, na njoo utaweza bakia mu maombi, me biengine bitu binacompter. Usiangalie sana kuvala unaweza unajua kama kuvala nako bitu ya cher sana. Badada leo banapenda kuvala bitu ya cher, ma makeup ya bei. Unaona mtu eko na dépenser $500 ku makeup tu ku wiki, par semaine una dépenser $500. So nakia kukuta mwanaume mwingine anaangalia huyu mwanamke wa dépense hivi, anakuangalia kuanzia kunywele mpaka kumakucha, anakia kukuta uko expensive.
So ule bwana ni mtu mwenye anapenda maisha kuwe modéré, hautabakia buchafu, hautakuwa nini, mais anapenda maisha yake iwe modéré. Surtout banaume banapendaka sana kusave savings. Sasa sanya na kuangalia kuanzia kukichwa mpaka kumigulu, weye unakosi kila wiki $600, $500 kila semaine. Ule mwanaume hata alikuwa wako dream husband, hata kuya tena, anaogopa, anasema hata huyu mwanamke atanimaliza na dépense. So angalia environnement, angalia mambo uko nafanya, angalia fasi unaishi na uangalie batu benyewe batakuletea, batakuappuyer pour que upate mariage. Kama vile Esther, Mordekai njo alifanya nguvu yake yote ule mwipwa wake aolewe. Mordekai alikuwa kweli supporter wa Esther kufikia kuolewa na mfalme. So njoo hii leo mimi nakuya kukuambia, soma kitabu ya Esther, soma Biblia, nani Esther wanzie ku 1, wende tu endeke nasoma polepole juu uelewe grâce gani Esther aliona na mabitu gani yenye lituma Esther apate ile chance. Merci sana, nashukuru. Usikose kusubscribe, usikose kushare, mwambie mwingine kama angalia bibitu mbili Mama Rehema anasema environnement na batu gani wenye unaishi nabo benye banaweza kukusupport ufikie kuolewa, kwa sababu bale be unaongea nabo njo banaweza kukusaidia kuolewa ama hapana, kwa sababu anakujua. Sasa tasikia tu habari ase fulani anataka kufiancer mtu, usipime pale, jua nini bonjo banakujua. Mordekai alimjua Esther, na njo maana Mordekai alimtuma Esther sema uende na we kule ukaingie, na Esther akapata ile bahati kwa sababu alijua Esther akiolewa pale hawezi shindwa. Okay, merci sana. Mungu atubariki, tuwe tena pamoja kila mara, tukuwe na farijiana. Uende ukajifunze hivi vitu, ujiangalie unaishi je, ili Mungu akupe neema ya we kupata mariage ile nyoko napenda kuolewa. Merci sana, tuonane tena next time. Bye.